Nanyi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Mkuu wa Kanisa Dr. Fredrick Shoo, pamoja na maaskofu wote wa majimbo 27, meza kuu yote, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama alivyotambulisha hapa Katibu Mkuu wa KKKT Injinia Kitundu, ni kwamba kweli Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA sisi tunashirikiana vizuri sana kama Waislamu na dini zingine na madhehebu mengine. Tuko katika umoja wetu wa dini mbalimbali chini ya dawati la dini mbalimbali, na mara zote tukiwa tunashiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii na za kimaendeleo ya nchi. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania na Waislamu wote kufikisha salamu za Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana. Anawapongeza sana KKKT kwa kutimiza miaka 60 ya kuundwa kwake. Lakini pia katika salamu hizo, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA kwa niaba ya Waislamu wote tunaendelea kuzungumzia mambo mbalimbali, ikiwemo sisi viongozi wa dini kuendelea na jukumu letu kubwa la kuishauri serikali, la kushirikiana na serikali katika mambo mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Rais, kubwa zaidi tulionalo sisi viongozi wa dini ni kuwaombea viongozi wetu wa serikali na viongozi wetu wote ili waweze kufanya kazi kwa salama na amani, huku tukiombea nchi yetu amani, na pia tukishirikiana katika shughuli mbalimbali za maendeleo ya jamii kama Kanisa Katoliki, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania leo hii lilivyokuonyesha katika maonyesho ambayo umeyapitia katika sekta za afya, elimu, maji na huduma mbalimbali za kijamii. Sisi viongozi wa dini tutaendelea kuwa mstari wa mbele kuishauri serikali, kushirikiana na serikali, lakini kubwa zaidi kuombea viongozi wetu ili amani ya nchi yetu iweze kudumu kwa salama na amani, tuweze kufanya ibada vizuri na shughuli mbalimbali za kiuchumi kwa salama na amani. Shukran sana.
Nashukuru sana Katibu Mkuu, na kanisa letu mara nyingi limekuwa likitambua.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.